Karibu tena mtazamaji, sasa tuangazie taarifa yenye kufungamana na usalama ambapo hali ya huzuni ilitanda kwenye kijiji cha Ng'aratuko huko Baringo Kaskazini wakati wa mazishi ya marehemu Jacob Kiptoitoi, mhasiriwa wa shambulizi la wahalifu yaliyofanywa chini ya ulinzi mkali. Kiptoitoi, mtazamaji, aliuawa baada ya kuvamiwa na wahalifu alipokuwa akichunga mbuzi wake. Taharuki bado imetanda katika sehemu hiyo kutokana na hali duni ya usalama.
Kwa hivyo ningeomba ya kwamba serikali, sisi kama Baringo North tungependa kusema siku hii ya leo mbele ya Mungu ya kwamba imetosha watu wetu kuangamizwa. Tumekaa kama refugees, tumekaa ni watu ambao hawako Kenya. Hapa hii watu wamekuwa kama Al-Shabaab. Tumeona serikali wakienda Lamu wameweka kikosi ya serikali pale kwa wingi, lakini ikikuja pande hii ya Baringo North, pande wa Marakwet, sisi tunawachwa ni kama watu ambao hatuko Kenya.
Jambo hili liwe ya mwisho. Nimesika watu ambaye siwezi kuhesabu wale nimesika nikiwa mchungaji, wale ambaye wameuawa na bunduki. So kwa hivyo tunataka kwamba serikali, tunataka kwamba Matiang'i alisema ya kwamba operation kali inafanywa. Sisi kama kanisa tunaunga mkono, itolewe silaha, itolewe wakora. Na nataka kuomba yeye pia ya kwamba amesema hao wakora sio cattle rustlers, wataitwa ile inaitwa nini kama Al-Shabaab. Sasa itakuwa ni vizuri, sababu hatuwezi kusema cattle rustlers, cattle rustlers na ni wauaji.
Kilio yote, kila mtu akilia ni kwa mama Tungo. Sitaweza nisiposhikwa mkono na serikali kusaidia watu wangu. Imekuwa ni aibu, ni uchungu, nimeshindwa kubeba, na ninaomba serikali wanisikie. Kama wanasema mimi niko ndani ya serikali, malilio yangu yasikiwe. Wasikize malilio yangu kwa niaba ya watu yangu. NPR ambao tuliomba tukiwa na Senator Gideon Moi, tukiwa Mochongoi la Maiwe, tunajua 40 washafika huko, 20 wamepewa hapa, lakini hawatoshi. Hawatoshi, na tunaomba waongezwe.
Lainisha, lainisha.